Inakuja swala la ubunifu, angeweza kudrive kidogo, kulikuwa na nafasi ya kutembea hata hatua mbili tatu nne, akatengeneza target kwa sababu alikuwa kwenye angle B ambayo inamruhusu kupiga possible angle of scoring. Kwako Enoch Bigani. 4-2-3-1, Plateau 3-5-2, maanake ni kwamba eneo la katikati lina watu wengi sana. Sasa kama una ball control nzuri na sio mzuri sana kwenye first touch, yani ule mguso wa kwanza unashangaa shanga na mpira itakusumbua. Ndio maana unaona Mzamiru amepoteza pasi mbili pale, kwa sababu wakipoteza mpira ni haraka sana ku reorganize ili wa regain possession waanze kucheza. Kamarada Enoch Bigani.
Asante.
Ni lazima tukubali kamarada kwamba kwa personality ya ligi ya mabingwa barani Afrika lazima uonyeshe vitu hivyo kwenye soka, vinginevyo utakuwa hujastahili kuwa kwenye level ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mwalimu, hao jana wameingia saa 7 mchana, leo mechi. Na kweje fiziki yao? Na hasa ulivyoona kwenye warm up yao.
Iko vizuri, iko vizuri. Wamewarm kidogo, nadhani mwalimu alikuwa amemwambia, ilikuwa ni kimkakati ile kwamba weather ilikuwa niko juu, joto la hali ya joto ni kubwa hapa Dar es Salaam, kwa hiyo hawahitaji kukimbia sana, kusweti sana, kwa maana kupoteza maji, ili waweze kuanza wakiwa fresh, na ndio maana unaona baada ya muda mchache walikuja kunywa maji hapa pembeni kwa sababu ya ile pace walioanza nayo mchezo. Enoch Bigani
Simba wanapata kona ya pili. Simba wanapata kona ya pili, msikilizaji.
haumuoni sana hivi kwa sababu anapenda kudrive, lakini ile give and go yeye anasimama. Sasa kidogo wanapiga na kuondoka. Ndio maana unamuona Dilunga anaonekana kuwa effective zaidi, anaonekana kuwa na madhara sana Dilunga na Miquissone, kwa sababu anapata mpira hapo anaanza haraka haraka.
Sikiliza mpira wa adhabu huo. Rekodi hiyo. Haya, Simba wameanza wao, ndefu naingiza kuweka mpira kichwa pale. Anaomba Ivan. Kisha dogo nafungulia kisha.
Imekaa imetulia tayari kwa shughuli nzito.
Miili imechangamka, kabumbu limeanza msikilizaji. Wanao sasa Simba, Hassan Dilunga anatafutwa kusini magharibi, kuna chelewa, anaondoa vijana Plateau.
Mbona amechelewa? Ndio alichokifanya ni matokeo ya wenzio kwenda kumsupport baada ya muda mrefu kupita. Ile ilikuwa ni kitendo cha papo kwa papo, akaamua kudrive ule mpira mwenyewe, lakini goalkeeper akaji aona sio tabu, ngoja nijitolee kwa ajili ya watu wa Jos pamoja na timu yake ya Plateau United.
Yupo chini Henry Kefe Ivan, yeye ndo alifanya makosa ya kimchezo yale, Boko akatamba nayo akaiweka kwenye kisanduku, Nixon akakosa usaidizi wa haraka, yupo chini wakati huo bado Aba Umar naye hajarejea uwanjani. Daktari mwalimu wanaye wawili, wameamua wamemwacha yule wa nje, ameingia ndani.
Wamekuwa wengi, Maserule wamekuwa wengi, 20.
Hivi huwezi kuomba assistance kwa wenyeji wako bwana, tusaidieni tuende kule.
Inategemea, iko fair play, inatokea sana.
Kwa maana huko tuna ngoma nzito.
Mambo mengi inaruhusiwa.
Lakini kuna maeneo ukienda watakubali, watahisi hujuma. Kenda Uarabuni huko waambie bwana tunawasaidia kupiga.
Sasa roho mbaya tu kutojua maana mchezo nini.
Kabumbu linaendelea na kwenda kuchonga fanana.
Kabisa kabisa.
Miondoko, yani kama anajitutumua fulani hivi.
Unajimwamba fai.
Mpira ni wa adhabu kwenda kwenye lango la Plateau United. Yupo chini. Anacheza pembeni, anarudi nyuma.
Na all attack all defense, na ndio maana wanacheza pasi fupi fupi iwe rahisi kusafiri pamoja kama sisimizi ama kama kumbi kumbi ama kama nyuki wanavyosafiri.
Napigwa ndefu kwenye lango la Simba huko anakataa sasa. Wako wawili.
Pasi inavyowawezesha, yani inawasumbua mno. Tatizo ninaloliona kwa Simba pale bado coordination kwenye eneo la mwisho mbele ya goli, lakini lazima tuwasifu pia na walinzi wa Plateau ni wepesi sana kwenda kucheza.
Yeah. Wako organized pia sana.
Yeah. Wako organized vizuri sana.
Ilikuwa tondoke hiyo kama ingefika, na jamaa akatokea kama kishoka akakachepusha njia.
Kapeleka huko pote ya karibu, kapeleka Temeke.
Potelea pote. Anakwenda kupiga kona Simba, msikilizaji wa TBC. Ile ni Jose Luis Miquissone, dead ball specialist, ameanza naye Clatous Chota Chama. Chama anajaribu kumchekecha team captain Oveke Bernard. Chama na Oveke. Anatafuta Mkude. Anaucha.
Wa Plateau kutoka Nigeria wakiwa wamefanya warm up, yani kupasha mwili joto kwa dakika 19. Kuna tofauti ya dakika nyingi hizo, na hii nafikiri ndio hiyo tunaiyoshuhudia wanavyoanguka anguka misuli na bana. Kwa hiyo warm up kwa sayansi yake maana yake ni kwamba haikutendewa haki kiasi cha kutosha, na hivyo majibu yanapatikana namna gani wachezaji wa Nigeria kuonekana kwa timamu sana. Baada ya mechi kuanza, timu zimeshambuliana si kwa zamu. Simba amefika kwenye eneo lao la mwisho kutafuta bao mara 12 ambao ni sawa na dakika 3.75 ndani ya dakika hizi 45. Wao wamekwenda mara 12, ukigawa ni dakika 3 na sekunde na nukta 75 wanafika. Hawa Plateau wageni wetu wameingia kwenye eneo la mwisho mara 4, kwa maana kila baada ya dakika 11.25.
Kwa takwimu hii tu peke yake, Simba wana kila sababu ya kushinda kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa kwenye lango la wapinzani wao, lakini pia wanahitaji kutulia ili waweze kutumia nafasi ya kwenda mara nyingi kupata bao, wapate bao. Wamekwenda mara nyingi zaidi dhidi ya mara chache. Kwa hiyo kwa mfumo unaweza kuona kama Plateau wanacheza kwa kujilinda zaidi, more defending kuliko kushambulia. Kwa hiyo wanacheza zaidi nyuma kuliko kwenda mbele zaidi, na tumeona muda mwingi mpira unacheza eneo la katikati. Mipira iliyopigwa golini Simba, mpira mmoja dakika karibu za mwisho ambao amedaka goalkeeper, na off target mipira kwenda nje ni mipira mitatu, na on target kwa upande wa wageni miwili, off target hakuna hata mpira mmoja umetoka pembeni. Yaani kwa lugha nyingine Simba hajapiga goal kick ndani ya dakika 45. Near misses, yani magoli ambayo huenda angefungwa kama angetulia. Simba moja ndani ya penalty box la Luis Miquissone, lakini nje ya penalty box hakuna, na hawa wageni nje ya penalty box wala ndani ya penalty box hakuna. Side movement ambazo zinatengeneza cross mara nyingi ama tunaita cutbacks. Simba amepita kushoto mara mbili cross ambazo zimepigwa, na kwa upande wa kulia mara mbili pia, lakini kwa upande wa wageni kushoto hakuna na kulia mara mbili, na maana upande wa kushoto wa wageni wetu hauendi deep mpaka kwenye final third, kwenye eneo letu la mwisho. Kwa hapa naweza ukasema upande huu unakaba vizuri zaidi, la sivyo fullback ya kulia ya kwetu iko bora sana kutrack chini, tunasema track down, kuzuia mashambulizi ambayo yanaweza kana yanatokana na mshambuliaji wa pembeni, kiungo kutoka pembeni kupiga cross. Kwa hiyo bado unaweza kuona kwa takwimu hizi mashambulizi ya Plateau si makubwa na yasiyo ya kutisha kivile. Fouls ndani ya penalty box hakuna. Fouls kwa nje ya penalty box Simba 8 na wageni nje ya penalty box 6, yani kati ya box na box Simba 8 na wa Plateau 6. Kadi hakuna ya njano wala nyeupe wala nyeusi wala nyekundu kwa upande wa Simba. Kwa upande wa wageni wamepata kadi moja, Jmo amepigwa kadi moja njano. Offside kila timu ni wameotea mara moja moja. Mabao mpaka sasa sio kama mnatumia vizuri kona mnapata faida ya kupata mabao. Wageni hawajapata kona hata moja, japo wamejaribu kuhangaika kupambana, lakini kama utoi mpira kwenye goal line, mstari wa pembeni, ushambulii, hiyo kona inapatikana namna gani? Kwa sababu pressure mara nyingi ndio inazaa kona, vinginevyo wataendelea kuonekana wanacheza lakini hawaendi juu, kiasi kwamba Simba wataendelea kuonekana wako bora kwenye eneo lao la mwisho. Kwenye KPIs, Key Performance Indicators, viashiria vya kiutendaji kimbinu na kiufundi kiwanjani. Mfumo wa Simba ni wa kujilinda zaidi na wanaonekana wanajilinda vizuri, lakini wa combination nzuri sana kwenye mstari wa nyuma, tunaita supply line ama mstari wa ugavi. Sergio Pascal Wawa na Erasto Nyoni wana combination nzuri sana, walinzi wawili wa mwisho, lakini wakiwa wanapata msaada wa kutosha kutoka kwa fullbacks wao kulia na kushoto, Shabalala na mwenzie Kapombe, bado wanaonekana kutimiza majukumu yao vizuri. Mkude ameonekana kuwa shida kwa sababu ni mzito chini, ang'oki kirahisi rahisi, amekuwa akivamiwa na watu wawili watatu, yuko muda wote mbele ya Nyoni na Sergio Pascal Wawa, lakini ameonekana kuwa mgumu kwenye nguvu za miguu, tunaita strong lower center of gravity. Kwa hiyo uzito wake Mkude kutodondoka haraka imekuwa ni shida kwa washambuliaji wa Plateau kuweza kumpokonya mipira na kuondoka nayo. Flanks zote za Simba ziko vizuri. Kushoto Rui Miquissone, kulia Dilunga, wote wanachaji, wanakwenda vizuri na wanabadilishana nafasi. Kuna wakati Chama na Hama kujaribu kutengeneza mazingira ya kuwafanya hawa wahame kutoka kulia kuja kushoto na kubadilisha mindset ya backline ya Plateau, lakini bado hawajaweza kuwavuruga kivile. Kizuri kingine kwa Simba, wanabadilisha mapigo ya kona, varieties za kona, wanapiga zote short corner, kwa maana playback corner, short corner, long swing corner na out swing corner. Kwa hiyo wamewin. Kwa upande wa wageni wako vizuri, wanaonekana kuwa fit kwa maana wanakimbia wote, wanacheza pamoja, japo wanaonekana kudondoka. Touch ya kwanza wako vizuri, ni wanyumbufu kiasi cha kutosha, wanacheza pamoja, give and go, pasi haraka haraka, wana nidhamu ya kutosha kupasi mipira, lakini pia ulinzi wao si mbaya. Vinginevyo mechi bado iko wazi kwa yeyote yule, itategemea mipango ya kipindi cha pili. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha kwa tathmini na uchambuzi mpana na ulioshiba wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kabla ya Touchline Master kuzungumza, tunarejea kwanza studio, msikilizaji wa TBC Taifa, Kupata maneno ya wadhamini wetu na kisha Touchline Master kwa kifupi kutoka jukwani, na baada ya hapo ni 45 za kipindi cha pili.
Hello, asante kwa kujiunga na mimi mtangazaji wako wa leo pasi na kupepesa.
Hitmax bwana, huu wembe umechelewa sana kufika. Nilikuwa siwezi nyoa bila muwasho hatari, lakini toka nimetumia hadi leo ngozi kama ya mtoto. Hii ndo habari ya mjini bana. Hitmax.
Ndiyo, kata kote kote.
Hitmax hutolewa na watengenezaji wa bidhaa za Hit. Ukinunua paketi yenye nyembe 5 utaongezewa moja bure kabisa. Hitmax ndiyo sahihi.
Je, una maumivu ya kichwa? Je, una homa, mafua na flu?